ويقول الإمام ابن حزم الأندلسي رحمه الله تعالى katika الفصل في الملل والأهواء anasema: ومن وافق الخوارج في إنكار التحكيم وتكفير أصحاب الكبائر، ومن وافق الخوارج في إنكار التحكيم وتكفير أصحاب الكبائر والقول بالخروج على أئمة الجور، وأن أصحاب الكبائر مخلدون في النار، وأن الإمامة جائزة في غير قريش، فهو خارجي. Ibn Hazm anasema na yeyote ambaye atawawafiki makhawarij kwenye tukio la kupinga hukumu baina ya majeshi mawili, kupinga suluhu, na akawawafiki makhawarij kwenye kuwakufurisha Waislamu waliofanya madhambi makubwa, au akawawafiki makhawarij kwenye kauli ya kuwaasi watawala walio madhalim, na kwamba watu wenye madhambi makubwa ni wenye kukaa motoni milele, na kwamba utawala unajuzu katika hali ya khiari, yani kwa asiyekuwa Mquraish. Yaqul Ibn Hazm fahuwa khariji, huyo bwana mwenye sifa hizo huyo ni khariji. Asema wa in khalafahum fima ada dhalik mimma ikhtalafa fihi almuslimun, hata kama atawakhalifu makhawariji katika yasiyokuwa hayo, katika mambo ambayo wamekhtalafiana Waislamu, hata kama itakuwa kuna baadhi ya mambo wamewakhalifu, lakini maadamu haya anayo, ndiye huyo ni katika makhawariji. Wa in khalafahum fima dhakarna falaysa kharijiyan, lakini mtu akiwakhalifu makhawariji kwa haya tuliyoyasema, ikawa haya yaliyosemwa hana mtu huyo, basi sio khariji huyo. Idhan adhabitu, barakallahu fikum, kidhibiti cha kumfahamu khariji ni nani kwa kupitia maneno haya wanawachuoni wachache waliotangulia ambao nimewanukuu, kuna wengi wanazungumza mengi. Dhabit, kidhibiti cha kumjua khariji ni kwamba idha adhhara alqawla bilkhuruji ala ulati umuri almuslimin au kaffara almuslimina bilkabairi allati duna ash-shirki walkufri au sahaha madhhab alkhawarij wastahalla dimaa almuslimin bismi aljihad fi sabilillah wa inkari almunkari, huyo ni katika makhawarij. Hiyo ni dhabit. Dhabit ya kumjua khariji ni pale ambapo atadhihirisha kauli ya wazi wazi ya kufaa kuwaasi watawala wa Kiislamu, kwa maana kushika mtutu wa bunduki na kuingia msituni, au kuwaasi kwa maneno ya kuwatusi na kuyataja madhaifu yao hadharani juu ya vinara, katika mimbar, kwenye mihadharat, akawajaza wananchi chuki dhidi ya mtawala wao. Kidhibiti hicho. Au kafara almuslimina bilkabair, au akawakufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa, allati duna shirki wal kufr, madhambi ambayo kiwango chake kipo chini ya shirki na ukafiri. Akawakufurisha walevi katika Uislamu, akawakufurisha wezi katika Uislamu, akawakufurisha wazinifu na madhambi mengine makubwa. Akifanya dhambi kubwa kafir. Au sahaha madhhab al-khawarij, au ikawa ameyasahihisha madhehebu ya makhawarij. Ni mtu wa kuwasifia wale ndio wenyewe, wale ndio vidume bwana. Ikawa yale madhehebu anayapigia chapuo na kuona kwamba ni madhehebu ya sawa na ndiyo ushujaa. Wastahalla dimaa almuslimin, na akahalalisha damu za Waislamu, bismil jihadi fi sabilillah, kwa jina la jihadi fi sabilillah, wa inkari almunkar, na kuondosha munkar, kama wanavyouawa Waislamu wengi bila ya hatia, kwamba eti tunaondoa munkar, kwa sababu pana Yahudi mmoja pale tumemuona katokea Israeli huko, kwa hivyo lazima tuondoke na kichwa chake. Na wale Waislamu walio pale kama wapo, basi Tunaamini kwamba watafufuliwa, sayubathuna ala niyati, watafufuliwa kwa mujibu wa nia zao. Mtu alipua pale anaua watu. Matukio haya yametokea mengi. Hii ni dhabit ya kumjua khariji.